Kuna mambo tunapitisha humu kama bunge na mnayapitisha mpaka kwenye bajeti, mnayaweka mpaka kwenye bajeti, alafu baadaye inaamuliwa kwamba kuna maeneo ya sheria ambayo yanaruhusu waziri ataenda kutunga sheria ndogo kule. Mwisho wa siku waziri huyo huyo anaenda kufuta baadhi ya hata ya tozo ambazo mlikubaliana humu bungeni kwa mamlaka hayo aliyonayo kupitia hiyo sheria ndogo, bila hata consultation ya bunge, mambo ambayo yanaenda kuathiri hata bajeti yenyewe iliyopitishwa na bunge, mambo ambayo yanaenda kuleta hasara kubwa kwenye taifa na mkanganyiko mkubwa wa mhimili wa bunge pamoja na serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ninaomba kamati ya sheria ndogo ikaliangalie ni utekelezaji wa force account. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili la utekelezaji wa force account sasa hivi lina changamoto kubwa. Leo hii mradi unapelekwa kwenye shule husika wa madarasa, mwalimu mkuu wa shule hiyo na mwalimu mwingine kila leo mguu na njia kwenda kufanya manunuzi. Hawafundishi watoto, wako safari na njia kwenda kufanya manunuzi. Leo hii madaktari, zahanati ni moja, mnajenga pale nyumba ya mtumishi, daktari wa eneo hilo kila siku anaenda kwenye manunuzi. Akileta mbao leo anaambiwa rangi imeisha, akimaliza kuleta rangi anaambiwa simenti imeisha. Kila leo yuko safari. Madaktari wetu, wagonjwa wetu hawatibiwi kwa sababu madaktari wameshapewa kazi nyingine ya manunuzi, kazi nyingine ya kusimamia ujenzi, badala ya kazi ambazo husika walizopewa kuzisimamia. Sasa sheria ya regulation kanuni ya sheria ya manunuzi ya sheria ya manunuzi ambayo ndio ina utekelezaji wa force account ni muhimu sana iende ikatizamwe upya. Lakini hili swala la force account linatuletea hasara nyingi. Leo hii mradi ukiwa unatekelezwa kwa sababu ni unasimamiwa na watumishi wa umma, maana yake kama ni kwenye halmashauri, mkurugenzi mguu na njia anaenda kukagua mradi huo, injinia mguu na njia anaenda kukagua mradi huo, afisa elimu kama ni wa elimu mguu na njia kila siku anaenda kukagua mradi huo. Kwa hiyo watumishi karibu halmashauri nzima yote iko barabarani. Na jana waziri wa fedha ametuthibitishia hapa kwamba sasa hivi kuna gharama kubwa sana ya matumizi ya force account kwa sababu ina involve usimamizi wa watu wengi mno. Nyinyi mnasema mmepunguza gharama, lakini ukweli ni kwamba hakuna miradi yenye gharama kubwa kama ya force account, na inakwepa vitu vingi. Kwenye force account tunajinyima sisi wenyewe kwa sababu hata VAT hatulipi. VAT hatulipi. Kama angekuwa contractor pale, hata kama ni mdogo namna gani, angelipa VAT. Lakini sisi tunajidanganya mradi umetekelezwa kwa fedha nyingi, kwa fedha ndogo, kwa sababu tumekwepa kulipa kodi. Sisi tunajidanganya mradi umetekelezwa kwa fedha ndogo, lakini ukichukulia fedha ya mafuta ya madiwani kwenda kukagua mradi huo, mkurugenzi, injinia, afisa elimu, sijui nani, gharama zake ni kubwa mno. Lakini na hasara nyingine pale inapotokea sasa mradi umejengwa chini ya viwango, nani anakamatwa sasa? Nani analipia? Kama ni mkandarasi, tungeweza kumwambia mkandarasi kwamba mradi huu aurudie, abomoe, ajenge upya. Sasa leo umejengwa kwa force account, baada ya mwaka mmoja jengo limebomoka, tunaenda kumkamata nani sasa? Tukamkamate mkurugenzi mtendaji, tukamkamate mganga, tukamkamate nani? Inahusisha mlolongo mkubwa wa watumishi wa serikali, inahusisha mlolongo mkubwa wa wananchi katika jamii husika. Tunaenda kumkamata nani? Sasa mimi niombe sana, hizi kanuni zilianzishwa kwanza, kamati yetu ya sheria ndogo ikajiridhishe na matakwa.
Asante Mheshimiwa Mpina, muda wako umekwisha.